Baada ya kuzungumza na mwenyekiti wa vijana na mchungaji wa vijana wa mahali hapa, pia tumepata fursa ya kuzungumza na mchungaji wa mahali hapa. Mchungaji, unaweza ukajitambulisha kwa majina?
Kwa majina yangu naitwa Elieza Msika na ni mchungaji wa kanisa hili zuri la Tanzania Assemblies of God Mkolemba.
Mchungaji wetu umejitambulisha kama ulivyosikia. Pia mchungaji, nilikuwa nataka nikuulize vitu vichache kwamba unajisikiaje kuwalea vijana wa mahali hapa mpaka wamefikia hatua hii na vitu walivyovifanya, umebarikiwa kwa kiasi gani?
Asante sana mtangazaji. Kwanza nimefurahi sana hawa vijana naowaona leo ambao wamesherehekea sikukuu yao, walikuwa ni watoto wadogo, lakini wamelelewa hapa na hatimaye leo tunawaona watu wakubwa, na ndio wamefanya sikukuu leo imependeza. Ni watoto wetu, wengine ni wajukuu, lakini wamekuwa watu wakubwa.
Kama ulivyoona mchungaji alivyosema kwamba amebarikiwa sana na sikukuu ya leo, kwamba aliwalea watoto wakiwa bado wadogo na sasa ni vijana wakubwa. Kama ulivyoona pia mchungaji amependeza, naye amevaa t-shirt ya sikukuu ya leo. Pia mchungaji, nilikuwa nataka nikuulize ni changamoto gani ambazo unapitia kwa wakati unawalea kama ulivyosema tangu wadogo mpaka sasa hivi ni vijana na wanashiriki katika sikukuu hizi za vijana.
Changamoto za kawaida tu ambazo pengine walichoniambia hapa ni yale mahudhurio kuwa hafifu wakati mwingine, na ni kwa sababu wengine ni wanafunzi vyuoni, kwa ni changamoto za kawaida, lakini kamati yote ya vijana CS wanafanya vizuri sana kuhakikisha vijana wetu wanasimama.
Asante sana mchungaji, tumefurahi sana kusikia kwa upande wako. Pia mchungaji, nilikuwa nataka watu wanataka wajue kwamba kanisa hili lilianza lini mpaka mmefikia mwaka huu, na kama nilizungumza na mchungaji wa vijana alisema kuna sikukuu nyingi zimepita. Kwa hiyo nitaka nijue kwamba kanisa hili lilianza mwaka gani, lilianza lini?
Asante sana, ninashukuru kwa swali zuri. Kanisa hili kwa hapa tulipo lilianza mwaka 2014 ndipo limeanza kanisa hili, lakini kumbuka kabla tujawa hapa tulianza Bomba Mbili. Tulianzia sehemu moja inaitwa Bomba Mbili Kisiwani, tukaja hapa 2014.
Kama ulivyosikia mtazamaji kwamba kanisa hili limeanzishwa mwaka 2014 mpaka sasa ni miaka mingi kweli imepita. Asante mchungaji kwa kuwa pamoja nasi, kwa kuzungumza pamoja nasi. Na mtazamaji, naamini umepata mengi kupitia Gospel Extra Vibes Online TV kutoka kwa mchungaji wa vijana, mwenyekiti na hata mchungaji wa mahali hapa. Asante.